Siku mbili zimepita, nimemzika mamangu na nyinyi wote mashahidi. Edgar kafa na babake Nasma naye amekufa vile vile. Na chanzo kikubwa cha mauaji haya yote ni Makoti. Yeye ndiyo mhusika mkubwa wa mauaji, kama vile ambavyo mke wa Edgar amewathibitishia.
Wazee, tunapoteza muda. Nasikia polisi wanamsaka ile mbaya mtaani, na wakimshika ataenda jela kupumzika.
Na hilo ndilo tunalotaka sisi kama wakazi wa hapa tuliofiwa na ndugu zetu wa karibu. Hatutaki Makoti aende jela. Tunataka Makoti tumkamate kwenye mikono yetu sisi wenyewe, afie hapo kwenye mikono yetu. Au mnasemaje wanangu?
Tumetoka hapa kumsaka. Roho yake ni hali yetu.
Oya, haina kushangaa hapa vipi na wageni, au sio?
Ndio helikopta.
Nasma na mwenzio mlionieleza nimeelewa. Lakini sijui mna mpango gani? Maana huko mtaani polisi unasikia wanamtafuta sana Makoti. Na kingine Nasma, ya baba nilisikia kama ilivyotakiwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi binti yangu.
Mama uko busy, sijui mdogo anatuongelesha.
Ah, nimesikia kila kitu, ila ni njaa tu. Babako kabla hajafa alisema tumtafute bonge mama. Ah, yeye ndo atakuwa msaada wetu.
Ndio nani huyo?
Ah, mimi simfahamu.
Mimi pia simfahamu.
Ila kwa nini haya mambo yote yaelekezwe kwako Makoti? Una ugomvi na mtu au una kisasi na mtu?
Ah, sina. Ila sababu ya yote haya ni yule mwanamke shetani.
Kama unamjua huyo mwanamke, kwa nini unayaruhusu haya yote? Sio mkabili.
Hakabiliki. Yaani ni hatari yule mtu mama. Na lazima tutafute namna ya kumkabilia na ingiliki kirahisi rahisi yani.
Kweli hatuwezi kumkabili, itabidi tufanye kama alivyosema baba, tumtafute Ayubu.
Wewe ni makini, mimi niko upande wenu.
Ehe, Nasma. Unajua kwenye simu ya babako hatuwezi tukakosa namba ya yule bonge mama.
Ni wazo zuri la Makoti. Lakini mimi ni yatima ujue.
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema.
Japo yatima, ila sio yatima wa mapenzi. Kama upo na mimi siwezi kukuacha. Kwa sasa tuhakikishe tunalimaliza hili kwanza mama. Sawa?
Kwa hiyo itabidi turudi nyumbani.
Eh, ni lazima turudi nyumbani kwenu. Nikatafute simu.
Ipi?
Hiyo sio salama najua. Ila lazima tumpate bonge mama. Maana hatuwezi kujua nani atakufa tena. Mndani kama mimi ama wewe au mtu yoyote yule wa karibu yetu. Ila kama unahisi sio salama sana, basi wewe baki, mimi nitaenda.
Hapana, yeye ndo anapojua nyumbani kwetu. Sina lolote.
Mambo vipi mdau wa Swahili Movie, na leo tunakwenda kuitazama season mpya kabisa ya Kicheche ambayo inakwenda kwa jina la Sifuri, ambayo sasa tunakwenda kutazama highlight ya episode ya 5 kupitia Movie in Swahili. Ninachokuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni wewe tu kusubscribe channel yangu ili uwe unapata update za movie tofauti tofauti ambazo zinatoka katika platform ya YouTube, na mfano kama tuko nayo Dunia, The Last Chance na zingine ambazo zinafanya vizuri kupitia platform ya YouTube. Na nisikuchoshe sana, twende tukatazame nini ambacho kili happen kupitia season yetu ya Sifuri. Asante sana.
Tunaendelea na sizoni yetu ya Sifuri. Mzee Shija tumeona amepewa sumu na kufariki hapo hapo. Makoti na mke wake Nasma wanakimbilia kwa shangazi yao Mtongani. Upande wa Duchu na yeye anaandaa mashambulizi ya kulipiza kisasi kifo cha mama yake. Duchu moja kwa moja anaamini Makoti ndio aliyemuulia mama yake. Anakusanya genge la wahuni kwenda kumsaka Makoti. Tukiachana na Duchu, tunarudi kwa Nelly. Reliving plani zake ni kuendelea kumtumia Makoti kwenye mambo yake ya ujambani. Lengo lake kubwa ni kuwaangamiza wote waliohusika na kifo cha pacha wake.
Duchu na kenge lake wanafika nyumbani kwa shangazi yake Nasma. Lengo kuu ni kumuua Makoti. Wanakutana uso kwa uso na Makoti, lakini Nasma anajitoa mwanga kumsaidia mpenzi wake Makoti. Nasma anamshika Duchu na kumwambia Makoti akimbie. Mwisho wa episodi hii tumeona Duchu amemteka Nasma na kutokomea pasipojulikana. Fuatilia mwendelezo huu kupitia chaneli yangu. Asante na karibu tena. Tukiachana na Mima tunarudi kwa baba yake na Chike. Mzee wetu bado anaendeleza umafia. Kazi aliyonayo sasa hivi ni kutoa mabinti figo. Mchongo wa kutoa figo umeanza pamoja na kundi lake la mabepali. Wameshamtoa mmoja kati ya wale wanachuo. Safari hii mipango yao ni kwa Nicole, lakini mipango yao inavuja kwani tayari Chike ameshasanuka. Wanakwenda kumtoa mpenzi wake Nicole figo. Chike anajipanga kwenda kumuokoa Nicole. Tunarudi kwa Agu na mama. Leo mama ameamua kumwambia Agu ukweli, siri ya uchawi wake na plani nzima ya kulipiza kisasi kwa baba yake Chike. Alichomwambia kubwa zaidi ni kifo cha dada yake Agu alichokisababisha baba yake Chike. Mama yake Agu anampa tena majukumu ya kulipiza kisasa Agu. Mwisho wa episodi hii tumeona Chike anafyatua risasi kwenye kikosi cha majambazi akiwemo baba yake. Sasa hatujajua risasi hiyo imempata nani kati ya wale majambazi. Fuatilia kujua zaidi kupitia chaneli yangu ya Movie in Swahili. Asante sana.